Kikosi cha Yanga kimeanza safari yake ya kuelekea kule nchini Mali kwa ajili ya kwenda kumenyana na Real Bamako ya nchini humo katika mchezo wa kundi la wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaofanyika siku ya Jumapili. Kikosi hicho kimeondoka na orodha ya wachezaji 25, benchi la ufundi pamoja na viongozi mbalimbali ikiwemo afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe. Ni kabla sijakutajia orodha ya kikosi hicho, kama ni mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kukumbushe kusubscribe, kushare, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunaziweka hapa. Kikosi cha Yanga ambacho kimeelekea kule nchini Mali kwa ajili ya kwenda kumenyana na Real Bamako ni magolikipa ni wameondoka watatu wakiwemo Djigui Diarra, Metacha Mnata, Eriki Johora. Kwa upande wa mabeki wa pembeni ameondoka Jumaa Shabani, Soda ya Bemba, Kibwana Ali Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na David Bryson. Kwa mabeki wa katikati ameongoza Mamadou Doumbia, raia wa Mali huyo, Dickson Job, Captain Shak Bakari Nondo Mwamnyeto, Super Captain na Ibra Baka. Upande wa viungo wa kabaji ameondoka Yannick Litombo Bangala, Zawadi Mauya, Khalid Aucho, Abubakari Salum Sure Boy na Mudathir Yahaya. Kwa upande wa viungo washambuliaji ameondoka Stephane Aziz Ki, Jazi Moloko, Dickson Ambundo, Farid Mussa na Tuisila Kisinda, huku washambuliaji wakiondoka watatu ambapo ni Kennedy Musonda, Fiston Mayele pamoja na Clement Mzize ambao watakwenda kuipambania Young Africans katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wakijaribu kuendelea kusaka alama ili kujiweka sawa kwa ajili ya kufuzu hatua ya robo fainali. Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo amesema kwamba wamejipanga vizuri na wanaamini Mamadou Doumbia pamoja na Djigui Diarra Screen Protector wanawafahamu vizuri Real Bamako, kwa hiyo hawana pressure yoyote kuelekea katika mchezo huo utakaofanyika siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 za usiku. Kaa hapa tuzidi kukupa habari na makala zetu ambazo kila siku huwa tunazichakata na kuzipakia hapa.